Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo usifanye haya mambo 8 wewe kama ni Mkristo au ni mtumishi wa Mungu. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na wapagani ambao wameamua kumkiuka Mungu na kumwacha Mungu. Mkristo anapoacha kumpendeza Mungu ni Mkristo ambaye dhambi yake itamwangamiza. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza sura ile ya 5:18, maandiko yameweka wazi kabisa, yamesema hivi kwamba yule atendaye dhambi ni wa Ibilisi, asiyetenda dhambi ina maana yule mwovu hamgusi. Warumi 8 mstari ule wa 7, mstari ule wa 14, mstari wa 8 unaeleza wazi wazi yule ambaye atende dhambi, yule adui hana mamlaka juu yake. Lakini ukisoma Wagalatia 5:16 mpaka 22 inazungumzia matendo ya mwilini ambayo yanaangamiza mwanadamu. Lakini Yohana wa kwanza 2:16 mpaka 17 na 18 na 15 maandiko yanasema tamaa dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Lakini Ufunuo 21:8 anakuambia waoga, wasioamini, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini Waefeso 5:1-8 anakuambia ubaya usitajwe kwenu wala mambo machafu yasizungumzwe. Lakini tukiona Mathayo 5:1 mpaka 8 na Luka 6:20 mpaka 38, anahitaji tutengeneze maisha ya mapenzi ya dhati kwenye maisha yetu ili ndo tuweze kupata matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninachokuasa rafiki yangu popote pale ulipo, usifanye haya mambo 8. Cha kwanza, uzinzi usifanye. Cha pili, chuki na wivu usifanye. Cha tatu, kutosamehe, maana usiposamehe hutosamehewa. Soma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. 4, kusingizia au umbea au uongo. Maandiko anasema shetani alikuwa muongo toka awali, na pia anakwambia waongo wa aina yote ni kwenye ziwa la moto. Soma wa Ufunuo 21:8. Lakini pia ibada za sanamu, uuaji, hofu, mashaka na kutojiamini. 8 na mwisho, unayetenganisha wengine, yani unashauri watu wengine waharibu mahusiano yao, labda ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni kwenye mahusiano ya ndoa. Wewe umeact kama agent wa kuvunja ndoa, ni mtumishi au ni muumini wa kawaida. Hayo yote Mungu hayapendi. Ndio maana maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini pia kusoma kitabu cha Habakuk, maandiko yanasema, amini cha Hagai, maandiko yanasema Mungu anakuchukia kuachana. Soma ile sura ya 2. Maisha ya mwanadamu ambaye hataki kumpendeza Mungu ni mwanadamu ambaye ataangamia. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anawapenda wanyenyekevu na wapole wa moyo na watu wenye moyo safi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 11 amini 66 mstari wa 2 anakuambia watu hawa ndio nitakaoangalia, wanyonge, waliopondeka na kuvunjika mioyo, lakini pia wale wanaotetemeka wanapolisikiliza neno langu. Ina maana neno lake hutakiwi kulichakachua au kutoliheshimu. Unapojifunza kuliheshimu neno lake na kukaa katika misingi ya utukufu wake, hakika utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama hujaokoka, tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu Kristo, leo ninakukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana, na naamini moyoni mwangu kwamba Yesu Mungu alikufufua kutoka wafu. Umekaa mkono wa kuume na wewe umekuja kutukomboa kutoka kwenye dhambi zetu. Ninaamini kupitia wewe tutaiona mbingu na utukufu wa Mungu. Leo naomba uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Asante, ninakupenda. Baada ya sala hiyo, amini umeokoka, tafuta kanisa ukabatizwe, lakini pia ukazidi kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia unaweza kunitafuta ni kuombeni kujazwa Roho Mtakatifu ili uweze kukaa katika misingi ambayo Mungu utamuona akitenda live kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star, Heavenly Embassy. Amen.